Massage eh? Na usemi. Hebu njoo pande kitandani hapa nikufanyie massage.
Mbona ghafla mke wangu, vipi kwani?
Wewe njoo nikufanyie massage.
Haya mambo si ya baadaye bwana.
Sitaki kusikia mambo ya baadaye. Yeye nataka sasa hivi, na nikishamaliza kukufanyia massage nataka unirare.
Hamna shida.
Changamka basi, mbona umelegea wewe? Unaniangalia nilala vizuri, nyosha mgongo huo. Si ndio kitu unachokipenda hicho massage? Sasa waacha leo mume wangu nikufanyie massage. Utaenjoy, utapenda. Sasa nakufanyia massage na tukimaliza hapa tulale hapo. Sasa ole wako massage hivi ninavyokufanyia. Siku nikukute umelala na mwanamke mwingine, yaani nakukata hiyo shingo yako na kung'oa ng'oa kila viungo. Sijui unanielewa wewe? Wewe unanielewa? Haya, njoo nilale. Nakusubiri hapa. Wewe. Wewe Sopa wewe. Jamani, hebu fanya haraka kwa mwenzako, mimi nimebana hivyo. Ah. Wewe. Ulikuwa unafanya nini kuchoni?
Naoga.
Unaoga na mume wangu Sopa, si ndivyo?
Mume wako yuko nje anaongea na simu.
Wapi? Huyu mshenzi atakuwa anaongea na yule malaya wake aliozaa naye yule. Ngoja.
Mimi nyumba ninayo nzima kabisa ninayo. Na nyumba moja kwa Masaki, nyingine Mikocheni, nyingine kwa Manzese. Wewe tu bro yani.
Wewe. Kata hiyo simu.
Naongea na mteja hapa.
Kata hiyo simu.
Mke wangu naongea na mteja kwanza.
Mteja malaya, kata hiyo simu sasa hivi.
Ngoja ndakupigia.
Haya ndo nini? Yaani nakutafuta muda wote kumbe umekaa huku na maya zako unaongea nao, si ndivyo? Hapa ndo chooni.
Mke wangu. Kule chooni kuna mtu. Sasa unataka tuingie wote kule chooni au?
Ah. Sawa. Nina kazi nataka unisaidie. Mimi nioshe vyombo wewe uchote maji, au mimi nichote maji wewe uoshe vyombo?
Nitachota maji.
Haya, sawa, tuondoke.
Sasa kwa hiyo naongea na mteja wangu. Sema naongea na mteja.
Tuondoke ndani.
Hey, vipi tena? Mbona hai hai? Wapi tena?
Yaani wewe acha tu. Nipo natafuta chumba, nimezunguka kote huko sijapata, na pale mkataba wangu umeisha. Yaani sijui hata nafanya nini.
Hey, chumba mbona mimi ninacho? Pale nyumbani.
Basi hamna shida, maana hivi nilikuwa naelekea kwa dalali hapo. Nimekutana na wewe, basi hamna shida. Twende basi unipeleke, maana sitaki hata kuchelewa.
Kwa sasa mimi ndo naishi hapa karibu sana.
Asante Hadija. Asante, hongera, umepata nyumba mzuri, pia chumba kikubwa. Safi.
Sopa,
Na.
samahani kwa hiki nitakachokwambia, maana nimekaa kwa kipindi kirefu na nimeshindwa kuvumilia.
Mimi tokea siku ya kwanza nimekuona, nafsi yangu imekuwa na amani, yaani amani ambayo mpaka kiasi kwamba najiuliza nini imekujaje. Ile yote ni sababu ya upendo ambao niko nao. Kwa hiyo sasa, kitu ambacho nakuomba, sizoe kula mboga moja kila siku maharage, karibu ulimwengu mwingine, unipatie kuku kwa mrija.
Ah, Hadija, una maana gani sasa? Ah, dada, naomba nikwambie kitu kimoja. Hii nyumba mke wangu ni mkorofi sana. Hata dada ambaye alikuwa amekaa hapa amehama kwa sababu ya mke wangu. Kamfanyia fujo za kila namna na vitimbi vya kila namna mpaka ameamua kuhama. Sawa. Sasa kama nyumba umeipenda, unataka kuishi hapa, inabidi kuna kitu kifanye. Wewe si Mchaga?
Mimi Machame.
Ama Chame, sawa, je, yote mna roho ngumu nyie. Unaweza kuwa jasiri? Kweli? Nisikie. Sawa, unaweza. Unaweza. Fanya hivyo. Mke wangu, huyu mpangaji wa hiki chumba hapa ameshaondoka. Na hiki chumba ameingia mpangaji mwingine. Sasa nilikuwa nataka kwanza nikupe taarifa, lakini pili umwite mgeo utaratibu hapo ujue unakwendaje. Sawa.
Yaani mtu anahamaje kwenye nyumba yangu bila mimi kupata taarifa? Yaani from nowhere unakuja unanipa hizo taarifa, mpangaji kahama na kafaulisha kaleta mpangaji mwingine. Hivi hiyo imekaaje? Kwa nini nisipewe taarifa mimi nikawa kwanza kujua hizo taarifa za mpangaji wangu?
Sasa hapa kuna ubaya gani sasa hapo? Hapo kuna ubaya gani? Wewe mama mwenye nyumba, mimi baba mwenye nyumba, hapo kuna ubaya gani? Kaniambia mimi nakwambia wewe kuna ubaya hapo mke wangu? Hebu acha uswahili bwana. Ah.
Kaniteo dada. Ha? Yaani mpangaji ndo kwanza umeingia kwenye nyumba yangu, huna hata muda. Mbona unakuja na mbwembwe? Ndo nini sasa yani kunichania chania suruali yako, yani uonekane kwamba wewe ni mweupe au mapaja yako yaonekane? Tutawezana kweli wewe? Hebu njoo kae huko. Mpangaji wangu mpya. Nataka tufahamiane kwanza kidogo. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni Machame.
Machame. Sawa, mimi ni Mkurya. Nataka nikupe masharti ya nyumba yangu. Tuelewane vizuri. Ukijiona umepika pilau nyama, pilau kuku, yaani lazima unimegee, uniletee. Ukijiona umepika wali, niletee. Umepika ndizi nyama, yani vitu vinono vinono vitamu vitamu. Kasoro ugali tu, ugali ni wa kwako peke yako, usiniletee. Sijui unanielewa? Na kingine, humu ndani naishi mimi na mume wangu tu. Sasa wewe uanze kumkodolea kodolea macho mume wangu, hizo habari mimi sizitaki. Na kuona na hata mavazi yako uliokuja nayo yananishtusha kidogo. Tafadhali. Hata huyu mpangaji aliondoka huyu ananijua vizuri tu. Na vipi, amekupa taarifa kuhusu mimi?
Ameniambia kila kitu, hata usijali. Tutaenda sawa tu.
Tutawezana sio? Sawa, kaendelea na majukumu yako. Alafu akakabinti aka kaonekana kajeuri. Sasa dawa yako ipo jikoni. Ngoja nikutafutie kwa sababu kadogo tu. Nikuzibue, nikubonde ili unijue kama mimi ndo Mkurya uji. Pumbavu sana.
Inawezekanaje mimi mwanamke mwenzangu nikuite sweet? We Machame! Machame! Haya wewe. Haya, huku ndo umedeki nini huku? Usafi gani uliofanya huku chooni na kuuliza? Deki ndo wanapiga hivi? Mbona bado kunanuka mikojo?
Dada samani, nimefanya usafi lakini mimi sina uzoefu sana na hayo mambo ya
Una uzoefu na hizo kazi? Hivyo unajitia wenda azimu eh? Unajitia ukichaa. Sasa umekutana na mimi, sasa ngoja nikuoneshe mshenzi mkubwa wewe.
Afande. Ah, zile bunduki jana nimezichukua nimezihifadhi hapo store. Na nilichukua bastola moja tu ndo niliondoka nao maana nilitoka usiku sana. Okay, mkoa anazihitaji? Hamna shida, nafika hapo sasa hivi. Kwa sababu niliwaambia mtu yoyote asitoe bila mimi. Kwa hiyo sasa hivi nafika. Aya, sawa afande. Naomba basi nikafanye ili niwahi kazini.
Usijali sweetie. Mimi nitafanya tu, nitadeki. Usijali kwani sweetie, wewe unafanya kazi serikalini?
Ya, mimi ni afisa wa jeshi.
Basi sawa. Kuanzia leo, yani ukuchooni usideki, yani usifanye chochote, umesikia? Yani nitafanya mimi na hiyo hela wewe kaa nayo tu, hata usinipe, sawa? Na unakumbuka ile masharti niliyokuambia siku ile kuhusu maakuli? Yani usifanye, yani usio unanipa, labda wewe ndio uje kula kwangu, sawa? Sawa sweetie.
Hata usijali.
Alafu samani sweetie. Vipi uko ndani uko hauna nguo chafu nikusaidie kufua?
Sina nguo chafu ila nashukuru.
Ah? Basi sawa, bye eh? Ufike salama sweetie. Ona kidudu hapa tu hapa hicho. Iko fine. Haya sweetie, bye. Ufike salama.
Bora hata umekuja.
Ehe, kuna nini tena?
Maana nitaka nikupigie simu hapa, lakini nikahisi utakuwa na mkeo. Anakupigaga mpaka najisikia vibaya yani.
Sawa. Kuna nini niambie?
Hapa leo nilikuwa najisikia ovyo ovyo. Kwa hiyo nikatoka nikaenda hospitali. Nimefika kule nikachekiwa. Kila homa sina. Daktari akashauri nipime ujauzito. Kwa hiyo nikapima. Baada ya kupima nikakutwa nina ujauzito.
Usije ukaniambia ni wa kwangu.
Ehe, kumbe ya nani sasa? Mimba ni yako.
Wewe Hadija wewe. Hebu unamuogopa na Mungu basi Hadija. Eh? Mimi na tumetembea siku moja tu na leo ni siku ya pili. Labda kama ningetaka. Haya, hiyo mimba imeingia ingiaje hapo?
Jamani, kwani kutembea siku moja ndio shida? Mimba inaingia kwa sekunde, maana dakika ni kubwa. Sekunde tu mimba inaingia. Hii mimba ni yako. Usiniambie kwamba unaikataa. Hii mimba baba ni yako. Mimi sina mwingine unajua. Ni ya kwako.
Sawa, nimekuelewa.
Ndiyo mzee wangu. Nakuja sasa hivi, niko maeneo haya ya karibu tu. Ah, sawa.
Dalali.
Vipi kwema?
So kwema. Hapa nilipo mimi nina mimba ya Sopa. Nimemwambia akashindwa kunielewa. Nimekuja hapa kukufikishia ujumbe ya kwamba hii ujauzito wake si utoi. Yeye ajiandae kwa malezi tu ya huyu mtoto. Hicho tu naomba ukamfikishie Sopa.
Sawa Hadija, mimi nimekuelewa. Mimi najua Sopa nitaonana naye tu. Na hizo taarifa zote nitamfikishia. Sawa.
Sawa.
Mwana kuliziwa, mwana kulipata. Huyu jamaa wangu huyu sikio la kufa.
Ah, dalali.
Hivi Sopa, wewe ni binadamu wa aina gani? Ni amphibia, reptilia au wewe ni mamalia? Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Tafuta wachungaji wa kuombee. Wewe una pepo la ngono. Hivi wanawake wote hapa hujawaona mpaka ukaamua kwenda kutembea na mpangaji wako, na isitoshe umempa mimba. Hivi kweli Sopa, matatizo yote uliokuwa nayo bado unaongeza matatizo nyumbani kwako? Wewe ni sikio la kufa.
Toshi bwana. Yaani mimi nikajua unaniambiaje? Wanawake wote mtaani hujawaona. Unaomba utembea na dada yangu, mamangu mdogo, shangazi yangu. Yaani kidogo kuna make sense. Sasa Adija si mpangaji wangu, si ni mwanamke tu kama wanawake wengine. Kuna shida gani hapo? Sikiza brother. Mimi na wewe mahusiano yetu ni ya kazi tu. Mimi na wewe tuna mambo ya udalali, tuna vyumba basi. Mambo ya familia yangu na mambo yangu binafsi wewe hayakuhusu. So ni leo brother, tuwe na mipaka kwenye maisha. Haya ni mambo yangu binafsi, wewe hayakuhusu. Hebu tukaangalie chumba huko.
Mimi ni rafiki yako. Linapotokea jambo la hatari mbele yako, na wajibu wa kukwambia.
Baba hayakuhusu baba, tukaangalie chumba hizo njaa.
Wenyewe. Wenyewe. Kwema.
Kwema tu.
Sopa nimemkuta.
Ametoka. Vipi, kwa shida gani?
Kwanza hapa nilipo nina ujauzito. Ukinigusa polisi. Nisikilize tena kwa makini. Hapa nilipo nina ujauzito wa Sopa. Kwa hiyo nimekuja hapa kukupa taarifa mapema ili mwisho wa siku nikija kuchukua hela matumizi usishangae. Upo nyonyo, nishakuwa mke mwenzio.
Ah, mke wangu. Leo umetulia sana leo. Vipi, uko poa?
Ndiyo, siko sawa. Sopa, kama kukupiga nimesha kupiga sana. Lakini we mwenzangu nikajua labda utajirekebisha, lakini wapi? Umezaa na mwanamke mwingine nje, umeniletea mtoto. Nimekubali sawa, uliteleza. Na hili, hata hili Sopa, umeamua kumpa mwanamke mwingine mimba ambaye alikuwa ni mpangaji wangu mimi, Hadija. Amekuja hapa kaniambia, kanithibitishia. Sopa, sasa safari inatosha. Kwa hili pigo ulilonipiga mimi, Sopa, inatosha. Sasa ni zamu yako. Tarajia kulia na wewe. Sijui unanielewa Sopa. Tarajia pigo kubwa. Nimekuvumilia sana, inatosha sasa.
Baadaye kama ukirudi kwenye mizunguko yako usiponikuta, usishangae. Nitaondoka naenda nyumbani kwa mama na kuacha wewe na maisha yako, uendelee na wanawake zako na umalaya wako, kwa sababu nimechoka kuvumilia, nimechoka kukaa na mwanaume ambaye hajielewi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo fanya maisha yako, endelea na maisha yako baba. Sijui unanielewa eh?
Lakini mke wangu.
Lakini nini? Hakuna cha kujitetea Sopa. Hakuna cha lakini. Tena naomba ukae kimya. Nadhani unanijua vizuri. Nisije nikaanza kukutia vichwa sasa hivi.
Naam dada, habari?
Safi, samahani.
Naam.
Winnie ndio nimemkuta.
Ametoka. Naam.
Nina shida naye.
Ametoka, yaani ni mume wake. Kama hutojali unatoka niambia.
Anyway, usijali. Mimi ni afisa mikopo kutoka kampuni ya Zimamoto. Nimepita kumkumbushia kuhusu marejesho. Muda wa marejesho umekaribia sasa. Mkeo alikopa mkopo wa milioni 30 ambao anatakiwa kurejesha milioni 35 ndani ya mwezi mmoja. Hivyo anatakiwa ajitahidi sana. Akipitisha hata siku moja tu tunakuja kupiga mnada nyumba. Hatuna masiara katika hilo.
Sijaelewa. Yaani hayo marejesho ni kwamba kaeka bondi nyumba au?
Ni kweli. Ameweka hati ya nyumba bondi. Hati tunayo sisi. Hivyo naomba umkumbushe na umsisitize sana.
Hebu ngoja dakika moja, dakika moja, dakika moja. Dada! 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 Wewe nikaondoka na nyumba dada.